Bwana Nyonzo? Bwana Nyonzo? Ndugu yangu. Bwana Dangote. Taratibu karibu. Shehe wangu, salamu alaykum.
Salam.
Poa vipi?
Alhamdulillah kwema.
Ndio kujasho linakutoka ndugu yangu.
Natafuta akhira yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kaka umejipata kaka. Kaka unaona na mifuko ya sementi ndugu yangu, eh? Kaka unajenga mjengo. Da, hongera sana. Unajua kwa kijana kama wewe sasa hivi kufanya maamuzi ya kujenga ni jambo kubwa sana. Maana ninapokujua wewe bwana Nyonzo kubeti wewe. Madam mzee wa totos wewe. Leo ndugu yangu unaamua kujenga? Ah, ese hongera sana ndugu yangu umejipata kaka. Hey, bwana Nyonzo. Ah, hongera sana ndugu yangu. Mimi sikutegemea kabisa.
Amin. Unawaza vitu gani vya kijinga shehe wangu? Unajua kila kitu kinabadilika shehe. Eh? Ni kweli nilikuwa mtu wa aina hiyo, lakini sijaona faida yoyote kuhonga, kubeti. Hakuna faida yoyote niliyopata shehe yangu. Lakini nimeamua kurudi kwa Allah. Haki ya Mungu nakwambia. Unaona hii mifuko ya simenti napeleka masjid. Ashabu al-Kahfi ipo Yombo Vituka. Shehe pale watu tunajenga msikiti kwa ajili ya watu kufanya ibada, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana, kwa hiyo nataka kuniambia mifuko ya simenti unapeleka msikitini kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Ndio, nakusihi na wewe inshallah umebarikiwa mfuko simenti njoo ulete, haujabarikiwa basi hata msumari njoo ulete pale, wanapokea. Tujiwekeze kwa Allah. Dunia shekhe ni mapito. Ni mapito, ule ni ujinga tuonake ni ujinga. Kwanza sasa hivi si tunyonzo. Mimi naitwa Muhammad.
Wewe bwana,
Naitwa Muhammad. Narudi kwa Allah. Kama kuhonga nimeshahonga, kama kubeti nimeshabeti, sijaona faida yeyote. Lakini toka nimerudi kwa Allah ninaona faida yake, naona maana kwanza uone na sasa hivi nina hii. Unaona Sheikh?
Nakuona ndugu yangu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Ndugu yangu unajua sasa hivi nakuona kwa ndugu yangu amebadilika, maana mpaka unafanya uamuzi wa kununua cement na kupeleka msikitini na ukafikiria akhera yako. Kwa hiyo ndugu yangu amebadilika. Umesema unaitwa Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi iliyoko Yombo Vituka.
Yombo Vituka ndio unajenga huo msikiti huo.
Unajenga hiyo masjid.
Kwa hiyo kama labda una misumari misumari hivi, simenti, kokoto, nondo.
Njoo. Lete.
Eh?
Why? Na sina wewe. Umepata mfuko wa simenti, hujabarikiwa mfuko wa simenti, basi hata kama umepata misumari, njoo lete. Ashab al-Kahfi wanapokea. Ipo Yombo Vituka. Wala sio mbali. Njoo lete. Jiwekeze kwa Allah. Dunia ni mapito shekhe. Wallahi rudi kwa Allah ndugu yangu. Mambo na haya.
Basi kaka, mimi ngoja sasa nikachukua hata nondo zile na mimi nilete hapa msikitini kusudi na mimi nijiwekee kwa ajili ya akhera yangu kaka.
Fanya ima ima inshallah.
Sheikh Muhammad.
Aina.
Ah, umejipata kaka.
Wallahi akhira yako shekhe Allah.
Ongea ongea bwana.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Alhamdulillah khair.
Salaam khair.
Ah, wallahi alhamdulillah khair.
Pole sana.
Ah, asante sana.
Pole sana.
Jazakallah khair, asante sana.
Amin. Pole, karibu.
Asante sana.
Karibu sana naam.
Asante, kama jinsi unavyoona shehe hapo. Sijui utaingiza hapa ndani ndugu yangu.
Okay, cement hiyo eh.
Simenti mifuko mitano inshallah.
Ah, mashallah. Ah, Allah kubariki, Allah kubariki sana ndugu yangu.
Amin inshallah.
Allah kulipe kila la kheri. Yaani ni vijana wachache mno ambao wanakumbuka kutumia mali zao walizozichuma kwa ajili ya akhera yao.
Allahumma amin.
Yaani Mungu akulipe kila la kheri. Yaani umefanya jambo la maana, jambo lililotukuka sana, kutanguliza miongoni Unaona na jasho linakutoka. Kwanza kazi yako umechuma kwa jasho lako, na umeamua uweke sehemu ya hicho ulichokichuma ununue simenti kwa ajili ya kujenga jengo la Allah. Wallahi ni wachache wanafanya hivyo. Vijana kama nyie ambao dunia imewashika, leo wewe unaamua kuwekeza hivyo, basi ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na nakuombea kila la kheri sana. Mwenyezi Mungu akufungulie kila la kheri, afungue milango yote ya kheri, na vijana waige mfano wako.
Allahumma Allahumma amin.
Wapo wengi unawafahamu rafiki zako, hebu tujaribu na sisi hii jambo kulieneza, vijana wamkumbuke Mola wao. Siku za kuishi duniani ni chache, na tutakuja kuulizwa mali zetu tumezipataje na tumezitumiaje. Wewe hili swali umeliepuka tayari, majibu unayo. Bwana, nimechuma katika njia ya halali, lakini nimeitumia katika njia ya halali. Mwenyezi Mungu akulipe sana kila la kheri.
Allahumma amin.
Barakallahu fikum, na nashukuru.
Na siishie hapa shekhe, na si vijana wenzangu inshallah, na nimeelekeza masjidi inaitwa Ashab al-Kahfi iko Yombo Vituka inshallah, Allah na watakuja inshallah kwa uwezo wa Mungu watakuja.
Naam. Ndiyo. Naam. Ni kweli. Insha Allah Mwenyezi Mungu afungue, na tunawaita wote kama vijana kama nyie, watu wazima, wazee, akina mama, wachangie katika jambo la kheri kama hili. Ukichangia kwenye kujenga msikiti, Allah anakujengea nyumba peponi. Unataka nini tena wewe?
Na laiti wangelifahamu wangekuwa mbio mbio, lakini Allah atafungulia upeo na masikio inshallah imani.
Naam. Insha Allah, Allah wazindue insha Allah. Na insha Allah tukimaliza tutakukaribisha kwenye kuzindua, tusherekee wote, tufurahie wote.
Allahumma amin. Allahumma inshallah, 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 inshallah,
Nashukuru kupokea hii mifuko, mashallah. Sasa ngoja nitafute vijana wangu hawa wataingiza wataingiza hapo store.
inshallah. La inshallah sheikh. Nashukuru sana sheikh.
Basi inshallah, kushukuru sana.
Inshallah, inshallah.
Basi watashusha.
Na siishie hapa, zitakuja nondo inshallah.
Sawa, nashukuru kweli, tunahitaji nondo, mchanga, hivyo vyote vinahitajika.
Allahumma inshallah. Inshallah sheikh.
Asante sana.
Inshallah.
Karibu sana ndugu yangu, asante.
Asante sana sheikh. Inshallah. Allah fanye.
Unaweza kuchangia ujenzi wa Masjid Ashabul Kahfi kwa namba za simu 07 56 56 95 10 au 06 55 56 95 10. Pia unaweza kuchangia kwa akaunti za bank Amana Bank 00 11 40 48 38 90 001. Jina la account ni Ashabul Kahfi Islamic. CRDB Bank 01 52 65 75 45 40 0. Jina la account ni Ashabul Kahfi Islamic. Changia sasa ujenzi wa msikiti kwa kujenga akhera yako.